Kuna mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza hapa kuja kushuhudia ugomvi wa wanyama hawa wawili. Tembo leo atammeza Simba ama Simba atadhihirisha ule ufalme wake kunako mbuga ya mawindo. Mzee wangu, inakuwaje?
Safi, mambo ndugu yangu.
Tuko vizuri.
Bwana, kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulikaa nje ya uwanja siku nyingi. Nasema sisi mashabiki na wanachama wa mpira huu wa miguu na ndugu zetu nyinyi waandishi habari, hatujakutana siku nyingi sana tangia mapinduzi kule tulitoka, tukakimbiana kimbiana, najua kidogo tulitoka kule kwa masikitiko, ndugu zetu Mlandege kutunyoosha, lakini yote kwa yote leo tumerudi tena Azam Complex, tumekuja kutafuta tiketi ya kusonga mbele dhidi ya Simba na ndugu zetu wana Tembo. Tunawakaribisha sana waje uwanjani tuwaone.
Okay. Ni vita leo ya wanyama wawili. Tembo leo anaweza akadhihirisha ubabe wake mbele ya Simba.
Tembo ni mkubwa sana kiumbile, lakini ni mnyama ambayo makali yake paka yaje ni ya kuwatafuta sana. Tofauti na Simba. Simba ni mdogo sana kiumbile, lakini ukipita mbele yake tu amepita na wewe. Kwa hiyo Tembo paka wajitafute, hasira zao zipande, na imani watakuwa washang'ata ng'ata sehemu nyingi sana mpaka kusababisha kukosa nguvu. Kwa hiyo Tembo sifikiri kama yupo na nafasi hata kidogo ya kumuumiza Simba leo.
Okay. Bwana, ndugu zenu hapa Young Africans jana wameshinda goli 5-1. Watu wakawa wanaweka kumbukizi ya kile mlichokipata dhidi ya Yanga tarehe 5 mwaka jana. Leo Tembo leo mnamfanyaje leo? Tunalipa kisasi cha jana, mnalipa majibu au inakuwaje?
Mimi kwanza sipendagi sana kuwazungumzia ndugu zetu hawa, japokuwa ni wapinzani wetu, ni majirani zetu, vile vile ni tunasema watani wa jadi, lakini huwa sipendagi sana kuzungumzia wao kitu ambacho wamekifanya. Huwa naangalia sana mimi timu yangu Simba Sports inakuja leo kucheza na Tembo, na tutaka mimi ni kusonga mbele, iwe kwa idadi ya magoli 10, iwe kwa idadi ya goli 1 bila, iwe kwa idadi ya goli 15, lakini ninachotaka sisi kama wana Simba leo tupate furaha, tusonge mbele na sio kutolewa na Tembo. Unajua ndugu yangu, kutolewa na Tembo kusema kweli ni swala moja la aibu sana. Yaani tukubali ni swala la aibu sana. Sasa sifikirii hata kama viongozi wa Simba pamoja na wachezaji wao wanatamani leo kutolewa na Simba hapa, kutolewa na Tembo hapa. Yes.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo verified tayari ni kwamba ni kama mnakuja tu kupitisha wajibu hivi, lakini matokeo mnayo.
Yani, Kwa mfumo wa live score leo au kwa mfumo wetu ule wa kubeti, sisi wadau sana wa kubeti huwa wanajua leo Tembo anaweza akapewa 80, Simba akapewa 1.2, 1.3. Kwa hiyo moja kwa moja washakwambia nani anakwenda kupata matokeo. Yaani hata siku moja Simba anapotaka la kwake hatuwezi kuzuiliwa na timu ndogo ndogo kama Tembo, ndugu yangu. Tuseme tu ukweli. Ushafahamu? Yaani tuseme tu ukweli, yani bila kupepesa macho, yani Simba mtu ambaye kashapigana na majanti mengi, kachacheza mashindano makubwa, mashindano yenye ushindani wa hali ya juu, hawezi kuzuiwa na Tembo.
Bwana, mkitoka hapa mechi back to back mnaelekea kwenye ligi kuu. Mechi inayofuata dhidi ya Mashujaa. Mashujaa mnawakumbuka, lakini walichowafanya kule Lake Tanganyika.
Sio tunawakumbuka tu, yani tunawakumbuka lakini pia tuna hasira nao. Lazima tuseme mwaka 2018 ama kama sijakosea 2017 Mashujaa walitoa kwenye hatua kama hii pale nani Benjamin Mkapa pale. Kwa hiyo tunawakumbuka lakini pia tuna hasira nao. Kwa hiyo hiyo mechi ya ligi kuu baada ya miaka 4, miaka 5, nina imani na timu yangu, nina imani na Mwalimu Benchika pale mbele kaitoa mtu mmoja na Uchebe, yani sasa hivi tunafunga huku tunasema dua, nina imani Fredi anakwenda kutupa furaha Tanganyika.
Katika wachezaji ambao wameingia dirisha dogo la mwezi huu Januari ambao tunaumaliza leo, ungetamani leo kumuona nani leo uwanjani?
Mimi kwa binafsi yangu, kwa mapenzi yangu ya Simba, ningependa kuwaona wachezaji wangu wote. Unajua wachezaji tumeshazoea kuona mazoezini. Waje uwanjani kwenye mechi za ushindani kama hizi, timu hazijuani, tuje tutakuja kuona kama huyu tumpe muda, huyu anajua ama huyu tumepigwa. Ni uwanjani ujue, hasa mechi ya mashindano, sio mazoezini. Kwa hiyo mimi kama Simba ningempenda leo kumuona Ladack Chasambi, japokuwa nilimuona Mapinduzi. Ningependa kumuona leo Edwin Balua, japokuwa Mapinduzi sijamuona lakini namjua toka yupo Tanzania Prisons. Ningependa kumuona Freddy, ningependa kuona wachezaji wote wa Simba wamekuja dirisha dogo, kwa sababu hizi mechi za ushindani ndio tutawaona wachezaji wetu, nani mwenye kiwango cha kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba, nani asubiri na nani tumpe muda, nani aondoke katika mashindano haya.
Okay.
Yaani katika mechi za mashindano kama hizi. Kama hakuna mechi za mashindano, mchezaji anacheza tu mazoezini kila siku, huwezi kujua kiwango chake, huwezi kujua ukubwa wake mzee.
Bwana, tukutane saa 3.
Jambo la kumwomba Mungu sana, kwa sababu nina imani leo mvua ya magoli inaweza ikawa kubwa sana. Tuna hasira.
Okay.
Tuna hasira ya vitu vingi sana. Tuna hasira ya kukosa Mapinduzi. Ndugu zetu bwana Mlandege kutunyoosha, japokuwa hatuna hasira nao sana ya mahindi sana wametunyoosha. Lakini tuna hasira ya kusonga mbele, tuna hasira tunaitaka ili kombe, lakini tuna hasira ya vitu vingi sana. Kwa hiyo tukutane saa 3, nina imani insha Allah Mwenyezi Mungu akitujalia uhai, Tembo anakufa goli nyingi sana leo.
Bwana, pamoja sana.
Asante sana.